Milango ya kiroho. Tuseme wote malango ya kiroho. Na tulisimama kwenye Mathayo 16, 19 na 18b. Nisaidieni kusoma. 1, 2, 3. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Na ukishaambiwa funguo, unajua hapo ni issue ya nini? Ya mlango. Sawa jamani? Na jambo lote utakalofunga huku duniani, jambo hilo litakuwa limefungwa na mbinguni pia, na jambo lote utakalofungua duniani, jambo hilo litakuwa limefunguliwa na mbinguni pia. 18b, 1, 2, 3. Ongeza sauti, 1, 2, 3. Nitakalolijenga juu ya mwamba huu au juu ya neno hili. Mahali pengine alitumia madirisha. Mahali pengine alitumia madirisha. Malaki 3:10. Twende 1, 2, 3. Nami nitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata mkose mahali pa kuziweka. Sawa. Kwa hiyo kuna milango mbalimbali ambayo Mungu anaitumia kupitisha mambo yake na mambo yetu kutoka rohoni kuja mwilini. Milango ya kiroho ni njia ambazo Mungu anatumia kupitisha mambo kutoka rohoni kuja mwilini. Siku ya kwanza tulitumia mfano wa Daudi kuangalia umakini na usikivu makini aliotakiwa kuwa nao ili kushinda ile vita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Daudi alitakiwa ili kushinda ile vita afanye jambo sahihi. Kwa hiyo wito wako, kipawa chako, utendaji wako ni mlango wa baraka. Kwa mfano, hii siku hapa juzi, Biblia inasema siku ile Mungu alipoumba mbingu na nchi, hakukuwa na mche wa kondeni, kwa sababu binadamu hajakuwepo na hajalima. Nisaidieni kusoma 1, 2, 3. Bwana Mungu alipoumba mbingu na nchi hakukuwa na nini? Na mche wa kondeni. Kwa sababu gani? Mvua ilikuwa bado haijanyesha, na hakuwepo binadamu wa kulima ardhi. Kwa hiyo Mungu alizuia mvua kwa sababu hakukuwa na meneja. Hapo tungekuwa tunajifunza kuhusu management, leadership, ningeanzia hapo. Mungu angenyesha mvua wakati dunia haina mtu wa kuilima na kuisimamia, Edeni ingekuwa pori, lisingekuwa bustani. Na Mungu hakutaka pori la Edeni. Mungu alitaka bustani ya Eden. Tofauti na pori na bustani, si mnajua ni ule mpangilio. Sasa mpangilio haujitengenezi, lazima awepo wa kutengeneza. Juzi nilikuwa naangalia clip moja ya mtu asiyemwamini Mungu anavyobadilishwa mawazo kwa kutazamishwa tu nature. Nature. Yule aliyembadilisha mawazo alimwambia hivi, ukikuta kompyuta au mashine au gari, ile mashine ilivyotengenezwa kufanya discipline fulani kwa nidhamu fulani na inafanya, halafu nikikwambia imejifanya utakubali? I'll be insane, nitakuwa mjinga na mpumbavu kuamini hivyo. Akamwambia sasa fikiria ile natural intelligence ambayo wanyama wanafanya nayo kazi, wadudu, mimea, solar system na discipline yake.
Kwa nini unadhani vimejifanya vyenyewe? Na ile ikawa turning point, akabadilika mtazamo. Kwa ni lazima awepo aliyefanya hiyo nidhamu unayoiona hapo, hizo formulas, hiyo intelligence unayoiona hapo, lazima ina the maker, the author. Kwa hiyo arrangements hazijitengenezi, lazima awepo wa kuzitengeneza. Sasa Mungu alipoona duniani bado hakuna manager wa dunia, tuseme wote manager, mratibu, Mungu akaona tusinyeshe mvua. Tukinyesha tu mvua, majani yataota bila nini? Maua yataota bila nini? Mimea itaota bila nini? Bila mpangilio. Kwa hiyo Mungu akazuia baraka kwa sababu hakukuwa na management. Kwa hiyo mstari wa 7, twende 1 2 3. Bwana Mungu akamuumba huyo mtu kwa mavumbi ya nchi, halafu akampulizia puani pumzi iliyo hai, mtu akawa nafsi hai. 15. Mungu akamuumba huyo mtu kwa mavumbi ya nchi, kisha akamuweka katika bustani ya Eden kufanyaje? Kuilima na kuitunza. Okay. Kwa hiyo binadamu alipolima, kumbuka tulivyoanza, turudi kule tulikotoka. 1 2 3. Mungu alipoumba mbingu na nchi hakukuwa na nini? Na mche wa kondeni, kwa sababu mvua haijanyesha na binadamu hayupo kulima. Kwa hiyo binadamu alipowekwa katika bustani ili alime, miche ilifanyaje? Dunia haikuwa na mche kwa sababu binadamu hajalima. Je, Mungu alipoumba binadamu na akamweka ili alime, binadamu alipolima miche ilifanyaje? Ilichipuka. Hiyo ni hesabu ngumu. Mbona kama mmesita kujibu hivi? Sikutegemea mjibu kwa upole hivi. Kwa hiyo dunia haikuwa na mche kwa sababu dunia haijalima. Kwa hiyo Mungu alipoumba mwanadamu na mwanadamu akalima, mche ukafanyaje? Ukachipuka. Sasa angalia, siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Nuru. Siku ya pili Mungu aliumba nini? Siku ya tatu mimea. Siku ya nne jua na mwezi. Siku ya tano samaki na ndege. Siku ya sita mnyama na binadamu. Siku ya saba akapumzika. Angalia siku ya tatu. Na Mungu alipomaliza kuumba mimea na miche na maua na mboga mboga, akasema vyote ni vyema. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya tatu. Hiyo miche iliyoumbwa siku ya tatu ni ipi? Maana binadamu ameumbwa siku ya sita. Kwa hiyo kuna miche iliumbwa kabla ya binadamu, halafu kuna miche ikaumbwa baada ya binadamu. Kuna mche uliumbwa kwa neno la Mungu huko nyuma ya kilimo, na kuna mche uliumbwa kwa jembe la Adamu huko mbele ya neno kilimo. Uliwahi kujua kwamba kuna miche ya rohoni na mwilini? Kitu kilichofungulia mche wa rohoni uje mwilini ni kitendo. Kwa hiyo kuna baraka hazijaja si kwa sababu hujatakiwa kupewa, ila ni kwa sababu hujatake action. Unakumbuka yule kilema kwenye mlango wa hekalu aliambiwa simama utembee. Petro, what are you trying to do? Your master ameniacha, kanyanyua vilema wote isipokuwa mimi. Wewe unajaribu kufanya nini? Wewe mjiramba, wewe unajaribu kufanya nini? Wewe kama una nauli tu nipe, kama huna basi atanipa mtu mwingine. Hapana, leo ni siku yako, simama utembee. Akasita sita. Petro akagundua dirisha la muujiza huu linakaribia kufungwa. Ni dirisha dogo sana la several minutes within the ninth hour. Kwa hiyo kuokoa jahazi, akamshika mkono, akamnyanyua, akamsukuma, akamtembesha kidogo, na mkufu ikapenya kwenye vifundo vya miguu yake. Kwa hiyo kuna utendaji kazi wa kimungu unazuilika kwa sababu wewe hujachukua action. Ndio maana watu tunawaambia wagonjwa, fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya baada ya maombi. Imani bila matendo imefanya Kufa. Kwa hiyo action, kitendo ni moja ya mlango wa baraka. Petro alipoona muhusika uponyaji wake umekuja, lakini anasita kuact, ikabidi amtembeshe na akapona. Baraka za Mungu katika maisha yetu zitadhihirika katika ulimwengu wa mwili kutoka katika ulimwengu wa roho pale tutakapochukua hatua ya kufanya kazi kwa bidii na kuwa wazalishaji, productive. Kwa siku 6 Mungu alifanya kazi. Kama babako anafanya kazi, itakuwa wewe mkelele. You should go and work. Dhambi haikuleta kazi. Kazi ni wito kabla dhambi haijaja. Tuliumbwa kufanya kazi. Baba yako anafanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninapokuambia ilibidi Daudi aconsult, atafute kujua natakiwa kufanya. So pray for what you ought to do. Ombea unachotakiwa kufanya. Ni mlango wako wa baraka. Na tuliona jinsi ambavyo Jehoshaphat aliuliza hivyo hivyo, Washamu wameinuka, Waamori wameinuka, hatutaki kwenda utumwani, wana askari wengi kuliko sisi, wana magari mengi kuliko sisi, wana uzoefu wa vita kuliko sisi. Tulisoma hiyo juzi kwenye Mambo ya Nyakati, si ndio? Mambo ya Nyakati ya pili sura ya 20. Wakamlilia Bwana, wakafunga na kuomba kwenye hekalu la Sulemani. Roho ya Mungu ikamjia kijana mmoja anaitwa Yezreeli, mwambie Yehoshafati na Yuda wasiogope, vita hii sio yao, ni vita yangu, asema Bwana. Akanyanyua sauti akasema, sikia Yuda. Wana maombi wote wakapunguza sauti, wakanyamaza. Asema Bwana wa majeshi, vita hii si yenu, ni vita yangu. Sikiliza Yuda, sikiliza Jehoshafati mtumishi wangu, hii ni vita yangu, asema Bwana. Kesho hamtahitaji kupigana. Kwa hiyo sikiliza vizuri maelekezo. Simameni kwa staili ya kuimba, imbeni kwa staili ya kusimama. Yehoshafati akaweka waimbaji. Sio kila vita utashinda kwa kupigana. Uliza what you ought to do. Usikariri, usiige, usifuate mkumbo. Wewe sio wao, wao sio wewe. Kila mtu hapa ana hatua zake duniani. Consult heaven. Uliza. Kabla hujaumbika tumboni mwa mama yako tulishakutenga uwe nabii. Usiige sasa. Kabla hujaumbika tumboni mwa mama yako tulishakutenga uwe accountant, uwe engineer, uwe lawyer, uwe businessman, uwe footballer. Consult heaven. The measure of your success, kiwango chako cha mafanikio kinategemea kama uta align yourself with the will of God, with the purpose. Kwa hiyo take time hapo kwenye pointi ya kwanza ndio msingi wa vyote. Pointi ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano inategemea kama utapatia. Yaani ukichemka pointi ya kwanza, haijalishi nitakufundisha nini pointi ya pili, pointi ya tatu, pointi ya nne, pointi ya tano. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo ili kufanya jambo sahihi, naongezea kitu hapo, itabidi uedit. Ili kufanya jambo sahihi, take time kuuliza na kusikiliza. Nafikiri ni ngoja niongeze tena, ngoja niongeze tena. Tuanze na kuuliza, tusianze na kusikiliza, tuanze na kuuliza. Amen. Forgive me for editing.
Sasa zimekuwa 7 sasa. Pointi ya kwanza, ili Daudi kushinda ile vita alitakiwa kufanyaje? Kuuliza maelekezo sahihi. Alafu take time to listen. Si nilisema juzi kukaa kimya kwenye maombi ni sehemu ya maombi.
Umeona lengo pale
Kuomba si kuongea tu.
lengo watu
Communication ni two-way system.
wanaelewa, sio tu ambao umeona yani
Sender and receiver. Amen. Kwa hiyo ukishamaliza kuongea, take time kusikiliza.
bado hii kama
Sio unaongea all the time. Kwa hiyo kama una 1 hour ya kuomba, uwe angalau na dakika 15 za kusikiliza
wanakuja kuonyesha
au dakika 20 za kusikiliza. Sio umekazana tu riba baba baba baba, katika jina la Yesu tenda muujiza e Bwana, Baba niongoze, Baba nifundishe, uliahidi nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Hichi na wewe pia mwenyewe unaamini hichi
Baba ninakuuliza e Bwana, mwaka huu ni mwaka wa nini?
yaani ile size pale kama hiyo, yaani kitu ambacho unaacha pale chini
Umenipangia nini e Bwana? Katika jina la Yesu, amen. Unabeba daftari unaondoka. Mungu ndio anajiandaa kukujibu, anasoma plate number tu kwa nyuma, unaondoka.
sasa kuonyesha
Sasa Mungu anajiuliza, huyu jamaa hizi dakika 40 zote alikuwa na rap nini?
au lakini kuishia hapo hapo kupata
Kwa take time to listen, upate maelekezo ili pointi ya tatu ufanye jambo sahihi. Kwa hiyo mlango wa baraka ni namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7. Namba 2, masikio ni mlango, moyo wako ni mlango, kitendo ni mlango, watu ulionao ni mlango. Maana Mungu akikwambia kesho hautahitaji kupigana vita, utahitaji kuimba, ina maana pointi ya 4 utabeba kina nani? Wanakwaya. Kiwango chako cha baraka na ushindi na mafanikio kinategemea kama utakuwa unafanya jambo sahihi kwa wakati sahihi kwenye eneo sahihi na watu sahihi kwa kasi sahihi.
yaani
Nimesema nitawarushia hizi notes, si ndio? Sasa kuna huyu hapa kakosea pointi ya kwanza kabisa.
ile unakuwa unamtazama, yaani
Haijalishi una kasi kiwango gani, haijalishi una watu wazuri kiasi gani, haijalishi uko kwenye time nzuri au eneo zuri kiasi gani, kama you are doing the wrong thing,
yaani kwamba anaacha vyote bado kwa ndo unamwamilia.
huwezi kuambiwa vema, mtumwa mwema, ingia.
Akishaangalia maandishi unaanza kumtuma yani.
Kuna mtu alikosa mbingu si kwa sababu ya zinaa.
Kwa hiyo unamwelimisha wewe kwamba sasa hivi unavyoona alafu unazingatia kwamba hawa wameshaandika tayari wameshaelewa mafunzo.
Kuna mtu alikosa mbingu si kwa sababu ya ulevi. Kuna mtu alikosa mbingu si kwa sababu ya ushirikina. Kuna mtu alikosa mbingu kwa sababu hakutumia talanta aliyopewa, akawa bize kwenye muda wa mzee kwenye jambo jingine, aka misuse resource inaitwa time.
Akiwa anaelezea unapata unaweza ukazuma kama hivi ili bado ili au ni maoni kuonyesha.
Wewe nilikwambia kazalishe hii talanta, kwa hiyo ukaizika. Miaka hii mitatu ambayo usikuwepo, ulikuwa bize na nini? Ah, nilikuwa karakana kule. Nani alikwambia uende karakana? Ah, mimi nilikuwa kule bohari kule. Nani alikuita wewe kuwa mtu wa bohari? Ah, mimi niliamua kuingia pale kwenye banda lako la kuku pale. Nani alikuita wewe kwenye kuku? Wewe nilikupa talanta, nilikupa hela. Kazi yako ilikuwa kuzungusha hela. Kama uliona wewe huwezi kuzungusha hela yangu, ungewapa watu wa riba, watu wa SACCOS, vikoba, mabenki, hii hela ingezunguka. Mwaka wa tatu isingerudi kwangu bure. Umekuwa mtumwa mzembe na mlegevu, toka nje. Hakuwa mlevi, hakuwa mwasherati, hakuwa mshirikina, lakini alikosa mbingu. Mtupeni kwenye kilio na kusaga meno. Eti kwenye kilio na kusaga meno ni wapi? Ni mbinguni pale kwa kibarazani? Nauliza, kwenye kilio na kusaga meno ni kibarazani pa mbinguni? Huyu alienda wapi? Alienda motoni. Kwa sababu gani? Ulevi. Watch your steps, my dear. Tiketi ya pili baada ya utakatifu ni utumishi. Ya kuingia mbinguni ndio nakupa hapo. Tiketi namba 2 ya kuingia mbinguni baada ya utakatifu ni utumishi.
Utumishi wako, hata kama ulikuwa umenyooka mtakatifu kama kijana, hakuwa mwongo, alikuwa mkweli. Mimi na wewe tungechakachua ripoti, lakini huyu alinyoka, alijua kuna adhabu, lakini akasema ulinipa moja, nimeleta ile ile moja ulionipa. Kwa hiyo kwenye tabia alikuwa perfect, lakini kwenye tunda alifeli. Kwenye matendo alikuwa safi, kwenye matunda, kwenye vazi alikuwa na tiki, kwenye kazi alikuwa na nyanjo. Sio utakatifu pekee unaoamua milele yako, hata utumishi unaamua milele yako. Kuna tiketi mbili za kuingia mbinguni, utakatifu na utumishi. Kwa hiyo take serious point ya kwanza. Usimshangae Daudi anauliza kitu kile kile ambacho yeye ni mbobezi. He was a man of war. He was a warrior. Alikuwa na askari, alikuwa na silaha, alikuwa na rekodi ya ushindi. Lakini David was very careful to ask. Very careful kuuliza, niende? Kila mtu anaenda. Niende? Kila mtu ana apply. Ni apply? Wewe hapana. Au Mungu akamwambia apply, apply na wewe. Huyu hapa amefanya jambo sahihi na watu sahihi, ana kasi sahihi, kwa wakati sahihi, amechemka nini? Eneo. Kalazimisha kwenda Iringa, kumbe wito wake Singida. Uliza, sawa, umeniita engineer wa software, wapi? Huyu hapa kapatia kila kitu, kakosea watendakazi. Fanya jambo sahihi, eneo sahihi, wakati sahihi, kasi sahihi, lakini you have the wrong people, wrong people with you. Ombea watu ni mlango, eneo ni mlango, muda ni mlango, ambalo ndio somo letu. Huyu jamaa kapatia kila kitu, kakosea tu timing. Huyu anakumbuka shuka asubuhi, dirisha lishapita. Huyu hapa anafanya kila kitu sawa isipokuwa speed. Saizi alitakiwa kuwa anaandika kitabu cha pili, hata kitabu cha kwanza hajaandika. Saizi alitakiwa kuwa na degree ya pili, hata degree ya kwanza hajaandika. Saizi alitakiwa kuwa na nyumba ya pili, nyumba hata ya kwanza hajaandika. Saizi alitakiwa kuwa na mtoto wa pili, bado anatunza shepu tu. You are not moving with the speed. Au labda umeenda faster kuliko hata wingu. Maana Biblia inasema kwa amri ya Bwana walikwenda, kwa amri ya Bwana walipiga kambi. Hata kama unaijua njia, kama wingu halijanyanyuka, tuliza. Tukiishi kwa Roho, tuenende kwa Roho. Wagalatia sura ya 5. Tukiishi kwa Roho, tuenende kwa Roho. Nafikiri ni mstari wa 21 hadi 23. NIV, Biblia ya Kiingereza, imeweka ule mstari vizuri sana. Anasema if we live in the spirit. Hakusema tuenende tu, alisema let us keep in step with the spirit. Tukanyage katika hatua za Roho. Kama Roho hajakanyaga, tuliza na wewe. Hata kama kila mtu anaenda, tulia. Timing. Na tuliona Daudi jana aliambiwa usiinuke tu kwa sababu adui yako kakupa mgongo. Inuka wakati nitakapokupa indicator, ishara ya kuinuka. Timing. Kali ni hii hapa. Huyu kakosea kila kitu. He is doing the wrong thing. He is with the wrong people. He is in the wrong place. He is in the wrong time. Even the speed is wrong. Tusaidieje? Huyu ndio mimi na wewe. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jambo unalofanya ni mlango wa baraka, watu ulionao ni mlango wa baraka, eneo lilopo ni mlango wa baraka, time ni mlango wa baraka.
Na tukasema sasa tuegemee kwenye time kwa sababu ya majira tuliopo ya mwanzo wa mwaka. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Tumeona responsibility. Nimekupa funguo. Fungua. Usipofungua wewe, siwezi kufungua. Alafu tukasoma Zekaria 10 mstari wa kwanza, 1 2 3. Muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Mungu anataka kunyesha mvua na ameshaamua wakati. Lakini sasa msipoomba sasa mtazuia utendaji kazi wa mkono wa Mungu. Mungu anataka kufungua lakini anashindwa kufungua. Na nikakupa mfano wa wana wa Israeli. Mwanzo 15, Mungu alimwambia Ibrahimu, watoto wako watakaa utumwani miaka 400. Umeona 400 pale juu? Lakini 400 ikafika, hawakuomba. Kwa hiyo 400 ikapita. Dirisha la masika litadondosha mvua mkiomba, maana nyie ni watendakazi pamoja na nani? Na Mungu. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wampendao kuwapa mema. Hayo mema yanaitwa masika, samahani, yanaitwa mvua. Hayatadondoka usipoomba. 400 ina wema wake kudondosha ukombozi kutoka Misri. Msipoomba 400 itapita bila ukombozi na ikapita. 410 ikapita. 420 ikapita. Mungu akamwondoa Farao mzuri akamleta Farao mbaya, maana naona watu wanaharibu ratiba. Aliwafinya, wakafinyika, wakalia, Baba, mateso haya, afu Baba ulisema utatutoa. Sema nilikuwa nasubiri mseme hivyo tangu 400 na wasubiri mseme. Mimi nafanya kazi na watu, watu ndio nimewapa funguo. Sasa msiposema mnazuia ratiba ya mbinguni. Mmekaa utumwani miaka 30 overtime. Umekaa kwenye ugonjwa overtime, au jobless overtime, au single. Sasa unaelewa kwa nini alisema nitavunja mageti ya chuma kwenye Isaya 45. Kila lango lina upinzani wa adui, lazima muombe ili kuvunja upinzani. Soma ubaoni 1 2 3. Ili malango ya kiroho yatumike kupitisha ratiba ya Mungu kwetu, ni lazima yaombewe ili shetani asifanikiwe kuweka nini. Na tukaona mfano wa Daniel, akasema hatutarudia kosa la baba zetu walipokuwa Misri. Sisi tuko Babylon, tumeambiwa ni miaka 70, tutatoka 70 o'clock. Na wakatoka kwa sababu walifanya kitu ambacho Waisraeli walikuwa Misri hawakufanya. Daniel alikusanya intercessors, waombaji, walipiga maombi 21 days, gonga ngumi milango ya mbingu, king king king, Baba uliahidi, king king king, mwaka wa 70, king king king, 70 imefika. Wewe ni Mungu ushikaye maagano. Ulisema tutakuwa mkia, tutakuwa kichwa. Ulisema kila kazi mikono yetu itabarikiwa. Ulisema tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa watapona. Every promise has to be prayed for. Every promise has to be prayed for. Things don't just happen. You have to make them happen. Vitu havitokei tu, unavifanya vitokee. Hata kuzaliwa kwake, mnajua alizaliwa kwa vita. Yesu na Musa walikufa watoto wakati wa kuzaliwa kwao. Shetani alinusa kwamba huu ni muda wa mkombozi kuzaliwa. Vita. Hii ni siku ya Yesu kufufuka. Angalia, likawekwa jiwe na walinzi kuhakikisha siku ya tatu kama ilivyotabiriwa haitokei. Kwa hiyo malango ya muda yana vita yake. Mungu anafanya kazi kwa muda. Ndio maana alikuwa mkali sana siku ile kwa baba yake Yohana, mzee Zekaria, mpaka akamwambia nitakufanya bubu. Unataka kuchezea ratiba ya kuzaliwa kwa Yesu. Ukichezea kuzaliwa kwa Yesu, unachezea kifo cha Yesu. Yaani kwa sababu kifo cha Yesu kilishapangwa kabla ya kuwepo Misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo ule ni ulimwengu wa roho, huu ni ulimwengu wa mwili. Alikufa mwaka wa 33 wa maisha yake, lakini Ufunuo inasema alikufa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tulishapanga atafia pale kabla dunia haijakuwepo, tulisha design the universe na ratiba. Sasa kama alikufa kabla misingi ya ulimwengu, ina maana hata kuzaliwa kwake kulishapangwa kabla. Ina maana Yohana naye alishapangwa hapa kabla, kama mtangulizi. Ukichezea hii ratiba unachezea hii, ukichezea hii unaharibu hii, na hii imebeba ratiba ya kanisa, ufalme wa Mungu duniani tuliopoteza hapa kwenye bustani ya Eden. Mungu amepanga kurudisha hapa. Kwa hiyo ratiba ichezewe. Kwa hiyo ukileta biolojia zako sijui na sayansi zako, eti mwanamke mzee atazaaje, unatufundisha kazi. Wewe ulitakiwa kusema kama Mariamu, na iwe kwangu. Una pause what you know, maana Mungu ameviolate the principle. Kwani wewe ungekuwa katibu wa kamati ya vinywaji, unamwambia Yesu foleni ya chakula bado ndefu, afu vinywaji vimekata, afu anakuambia weka H2O kwenye majagi afu lete high table, ungepeleka? Aliviolate principles pale kukuonyesha mimi natawala, sitawaliwi. Naweza nikaingia kwenye nyumba mmefunga milango na madirisha, mkanikuta nimesimama katikati yenu. Boti ikiondoka no problem, takanyaga maji. Na violate pale Archimedes principle, eti law of flotation. Okay, kwa hiyo everything, kila kitu unachokiona katika mwili ni implementation of the plan, ni utekelezaji wa mpango. Ulimwengu wa roho ni mpango, ulimwengu wa mwili ni utekelezaji wa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu huu umekamilika mpaka siku ya mwisho. Isaya aliingizwa kwenye mpango, akaangalia kuzaliwa kwake miaka 600 kabla, alirudi na information, tumepewa mtoto wa kiume, uwezo wa kifalme uko mabegani mwake, atawachunga watu wake kwa vyombo vya chuma, ataitwa Imanueli, atazaliwa na bikira. Nani? Hapo tusubiri kwanza tuone atakayejitunza. Sijui Dina, sijui Eliza, sijui Joy. Sasa kwa sababu mwanadamu ana maamuzi yake, hatuna uhakika. Hebu tusubiri hiyo tuipause, lakini atazaliwa na bikira. Yani standard lazima uwe bikira, kuzaa mtakatifu. Hiyo taarifa huyu jamaa aliileta miaka 600 kabla ratiba haijatekelezeka. Danieli alipoingizwa na yeye kwenye ratiba, aliona kufufuka kwake miaka 500 kabla hajafufuka. Danieli alikuwa na information. Nimekuwekea hapa, nitakurushia hii. Yohana na yeye aliingizwa kwenye ulimwengu wa roho, akaona vitu vya miaka 2000 plus. Kisha nikaona nzige wakubwa wenye sura ya mwanadamu wanang'ata watu na maumivu makali. Kumbe aliona helikopta. Ila sasa enzi zile, how do you explain what you see na kwenye dunia yenu hakipo? Akaisha kusema nzige wakubwa wana sura ya wanadamu, wanapeleka maumivu. Nge wakubwa kwenye midomo wanatoa moto. Kumbe kaona mizinga, vifaru. Tuongee ukweli, tuongee ukweli. Angeonyeshwa treni angesema, kisha nikaona nyoka mkubwa na kwenye mbavu wanatoka binadamu. Lakini aliona vitu vya mbele sana ambavyo dunia yake haikuwa navyo, haikuwa navyo.
Leo tunavisoma, nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele za kiti cha enzi, vitabu vikafunguliwa, bahari ikatoa wafu, mauti ikatoa wafu, wote wakasimama, makaburi yakawatoa wafu, wakasimama mbele za kiti cha enzi, vitabu vikafunguliwa. Mpaka leo tunavyoongea haijatokea, lakini tunavisoma kwa sababu huyu jamaa aliandika. Kwa hiyo kama kesho ipo, kesho kutwa ipo, mwezi ujao upo, siku ya mwisho ipo katika ulimwengu wa roho, unaweza kwenda kesho kimaombi. Leo tarehe 14, kuna testi tarehe 15. Unaweza kwenda kesho kabla kesho haijafika, ukatuletea taarifa, ukawaambia watu hilo halitoki, maana umeenda umerudi. Amen. Okay, but the essence ya hii kitu ni ujue tu kwamba kila jambo lina wakati wake. Sasa ule wakati watu maadui wakinusa ule wakati, wananyanyua vita kuhakikisha wanajenga geti kuzuia ile ratiba, yale majibu ya maombi. Ndio maana kuzaliwa kwake waliponusa tu wakaandaa upinzani, na Mungu alipoona ule upinzani akanyanyua waombaji wawili, Mzee Simeon na Ana binti Fanuel. Tena yule dada pamoja na kwamba alikuwa mwombaji mzuri, Mungu akapenda injini yake ya maombi, akaruhusiwa kuolewa, lakini asizae. Miaka 7 ya ndoa hakupata mtoto. Mungu aliona nikimpa mtoto huyu, mtoto ataingilia muda wake wa maombi, na mimi nataka hii injini iendelee kunguruma kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu. Lango lazima lifunguke. Na baadaye alipoona hata baba anamzingua, Mungu akasema mchukueni na huyo baba. I need this mama and the time. Sitaki mtoto na sitaki mume sasa. Nilidhani angalau nimpe mume, lakini nafikiri hata huyu mume ana take time. Ana take time ya huyu mama. Hebu mchukueni huyo baba. Malaika Israel akatumwa. We, wanakuita huku juu mara moja. Mwachie huyo mama. Saa ya kuomba umeegemea tu kifua. Hebu mwachie. Wakazika. Walipozika tu yule mama akahamia hekaluni. Miaka 84 anaunguruma kama jenereta mpaka magoti yaliota sugu. 84 years praying for the Redeemer of Israel. 84. Hiyo inakuonyesha kuna vita kwenye malango mbalimbali ya kiroho, kwa ni lazima yaombewe. Sasa nimedhani leo nikupe kwanza listi tu ya malango mbalimbali, alafu kesho, maana leo nilisema nitakupa madirisha. Nimedhani nikupe listi ya malango ya kiroho yajue, kesho nitakupa madirisha ya malango muda. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mmenielewa? Lango mojawapo andika, ni lango kipawa. Kipawa ni mlango. Mithali 18:16, kipawa cha mtu humfungulia nafasi, humketisha mbele za Mungu. Aliongea kuhusu nchi, Mungu aliongea kuhusu agano, lakini Isaka hakuja. Nenda kasome Lutu na Ibrahimu walipoachana tu, pa malaika watatu wakamtembelea baba Ibrahimu. Si kwamba Lutu ni mwenye dhambi, ni kwamba tu hakutakiwa kutembea na wewe. Ulitakiwa umsaidie huko huko Kiomboi Singida, sio umvute hapa kwako. Ombea eneo unalotakiwa kuoperate. Mlango eneo. Mwanzo 28, sikujua nimelala kwenye mlango wa mbingu. Kuna maeneo ni lango la mbingu. Ukilipata hapo ukaweka hapo biashara yako hapo, unacheka Kiingereza. Na kuna maeneo ni mlango wa kuzimu, unazika mtaji.
Nilikuwa kanisani nikaona mchungaji anatoka kabla ya kipindi akaenda ofisini, kumbe ameitwa. Nilipomaliza kuhubiri nimeenda kunywa chai kule ofisini kwa mchungaji, nikakuta kijana wa kiume na wa kike wanaongea, wanalia. Wako chuo kikuu, mmoja mwaka wa pili, mmoja mwaka wa kwanza, wanalia. Nasema sisi hatujawahi kumwona baba na mama wanapigana maisha yetu yote tukiwa tunaishi Sinza. Tulivyoenda chuo tu baba na mama wakahamia Madale. Wanapigana, mtumishi, baba anapigana na mama. Hiyo ni shida ya eneo. Unavamia tu eneo, kumbe ni mlango wa kuzimu. Ulitakiwa ufunge ule mlango wa kuzimu kwenye hiyo ploti, ufungue mlango wa mbingu. Muda ni mlango. Wakati ulipotimia, Kristo alizaliwa. Hakuzaliwa tu, alizaliwa wakati ulipotimia. Mwaka wa 400, mwaka wa kutoka. 400 ikapita hawajatoka. Wakaja kutoka 430. Wamekaa overtime. Tuseme wote, nakataa overtime. Vitu vifanyike kwa wakati. Kitendo ni mlango. Kitendo ni mlango. Tumeona Mwanzo sura ya 4. Adamu alipolima miche ikatoka. Asingelima ile baraka ingebaki rohoni, ungemlaumu nani? Kitendo ni mlango wa baraka. Apewe sifa Yesu. Kitendo ni nini? Ni mlango wa baraka. Umeandika Mwanzo sura ya 2. Unajua umeandika Yohana. Sasa mimi nilisema Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Mungu akamweka yule mtu katika bustani, ili ailime na kuitunza. Haya, nimeedit. Kitendo kingine, samahani, mlango mwingine ni position. Cheo ni mlango. So you have to pray. Ombea nafasi yako. Tutawafundisha siku nyingine. Lakini ukikaa kwenye position unaweza ukaruhusu, unaweza ukakataza. Kikao ni mlango. Baraza ni mlango. Ukisikia kikao kimekaa au kinakwenda kukaa, pray, omba. Pale kuna vitu vinapitishwa, pale kuna vitu vinakatazwa. Mwanzo 1:26 Mungu alisema tufanye mtu. Hakusema ngoja nifanye mtu, alisema tufanye mtu. Kilikuwa ni kikao cha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu Waislamu, huwa ninawauliza kuhusu hiyo sentence wanaposema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu haipo. Okay, Mungu aliposema tufanye, alikuwa anaongea na nani? Maana wanaikubali tufanye. Okay, hiyo ni wingi. Unafikiri alikuwa anajadiliana na malaika? Okay, alikuwa anajadiliana na nani? So simple and straight. Jina la Bwana libarikiwe. Wazazi wako ni mlango. Tumbo la mama, kiuno cha baba ni mlango.
Zaburi ya 58 mstari wa 3, walijifunza uongo tangu tumboni. Wengine walijifunza ulevi tangu tumboni. Unashangaa tu festia unalewa, kumbe sio ya kwako, ni ya kwenu, iko kwenu hiyo. Mtoto yuko tumboni anamsikia baba anamuita mama mbwa, fungua mlango mbwa. Mtoto yuko tumboni anasikia mama anamjibu baba, uko wazi we paka wewe. Eti huyo mtoto akizaliwa anazaliwa na degree ya nini eti? Kwa hiyo tumbo au kiuno kinaweza kikamwambukiza mtoto tabia ambayo sio ya kwake au baraka ambazo hazikuwa za kwake. Mungu alimwambia Sulemani, ni kwa sababu ya rafiki yangu Daudi. Isingekuwa Daudi nilikuwa nikuchape. Sulemani ilikuwa nikuchape, lakini ninaheshimu neno niliyomwambia Daudi babako. Umesalimika kwa sababu ya mahusiano ya mimi na babako. Umepata rehema. Yaani wewe usingekuwa mtoto wa Daudi wewe, my friend Daudi, kunyosha. Jicho ni mlango. Biblia inasema taa ya mwili ni jicho. Jicho likiwa bovu, mwili mzima unanajisika. Kwa hiyo chunga unachotazama, hasa kwenye utandawazi. Rahisi kabisa kunajisika, maana uchafu uko nje nje. One click. Mathayo 6:22-23. Masikio ni mlango. Ombea masikio yako. Imani huja kwa kusikia. Sikia neno la Kristo. Hiyo ni Warumi ngapi ngapi, wasomaji wa Biblia? Warumi 10:17. Imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Kristo. Warumi 10 mstari wa 17. Na Mathayo sura ya 13 mstari wa 9 hadi wa 12. Sikio. Alafu ombea midomo. Mdomo, ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini mambo yake sasa kama nchi ya kiberiti. Midomo, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kwenye ulimi kuna mauti, kwenye ulimi kuna uzima, kwenye ulimi kuna uponyaji, kwenye ulimi kuna ugonjwa, kwenye ulimi kuna utajiri, kwenye ulimi kuna umaskini, kwenye ulimi kuna ufaulu, kwenye ulimi kuna kufeli. Kwa hiyo ombea ulimi wako. Daudi alisema weka mlinzi kwenye milango ya midomo. Midomo ni mlango. Zaburi 141 mstari wa 3. Alafu kuna mlango ambao si wengi mnaujua, unaitwa pua. Pua nao ni mlango. Harufu ni jambo la kiroho sana, na mtafsiri anaitwa pua. Kama Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 5, Mungu anapenda maombi ya watakatifu. Maombi ya watakatifu ni harufu ya manukato. Au ile Mwanzo sura ya 8, Nuhu alipotoka kwenye safina akajenga madhabahu, akateketeza dhabihu, ikawa harufu njema kwa Bwana. Na Mungu akaahidi, sitaiangamiza tena dunia kwa maji. Harufu. Mungu anapenda harufu. Sasa kama Mungu anapenda harufu, ndio maana majini pia wanapenda harufu. Udi, ubani, uvumba. Wewe unaingia kwenye duka unakuta kuna vitu vinaungua pale, unafikiri perfume ile ni ibada. Sasa kama ulifanya Wakorintho wa pili sura ya 2:16 inasema kuna harufu ya mauti na Kuna harufu ya uzima. Kwa hiyo kuna harufu unafanya tu, umepishana na mtu. Kuna watu wa imani fulani ukipishana nao unasikia harufu inayofanana, unafikiri bahati nzuri ile. Wanapaka kwa madhumuni ya ibada, yaani wanajua kabisa kuna majini anapenda ile na anataka kampani ya majini, maana wao wanaamini Mungu ameumba malaika na majini ili wamwabudu. Sisi hatuamini hivyo. Mungu aliumba malaika, hakuumba majini. Majini ni matokeo ya malaika walioasi, ndio tunavyoamini sisi. Sasa wao wanaamini kuna majini mazuri ya kukusaidia na wanapenda harufu hii, kwa hiyo unataka kampani yake lazima wa imani moja pishana naye tu unasikia kitu kinafanana. Ni ibada. Be careful, usinunue tu. Kuna dada mmoja sasa hivi yuko Uingereza, alikuwa anatembea Msimbazi Road pale, anakwenda mbele Karume, gari ikatoka main road ikapita service road huko, ikawa inasimama hapa nyuma yake, akiipisha inasimama, akiendelea kutembea inamfuata, akiipisha haipiti, akiendelea kutembea inamfuata. Akajua huyu kuna mtu ananifahamu humu ndani, ananitania, ngoja nimwangalie. Kioo kikateremshwa, psst. Mbona simjui huyu kaka? Kaka vipi? Alimpa tusi wa hey, we kaka, tusi la pili, tusi la tatu, sonyo swi, unapakapaka perfume zetu zinakuhusu. Akapandisha kioo nke, akatembea dada akageuza, akarudi nyumbani Kigogo Mburahati, akaitafuta ile perfume, akaipiga nyundo, akaipiga kiberiti, ikawaka huku anaisemesha. Hakujua amenunua vitu ambavyo sio vyetu, ni vyao. Kesho sasa tutaendelea na huu mlango wa namba 4 peke yake. Kuna madirisha 12 na wenyewe. Why do I teach you this? Kwa nini nakufundisha hii? Ili uweze kuombea. Kila mlango lazima uombee. Amen. Ombea pua yako. Takasa pua, takasa jicho. Takasa tumbo lililokuleta duniani. Peleka damu ya Yesu kwenye hilo tumbo. Jitenge. Namjua mama mmoja ambaye mtoto wake walimzaa Uingereza. Huyu mama ni mtu mkubwa serikalini. Walizaa Uingereza na mume wake, wakarudi, baba akafariki. Kwa mama akalea mtoto mmoja, kalea peke yake. Miaka 18 wizara ikamuita ya mambo ya nje, kwamba unajua mtoto wako sio Mtanzania. Kweli. Sasa mwambie achague, maana sasa hivi hatumuoni kwenye rekodi zetu. You see? Kwa hiyo kama anataka kuwa Mwingereza aseme, tumpe fomu aanze kukaa nchini kihalali kama mgeni. Kama ni Mtanzania aconfess, akane Uingereza. Kwa hiyo akajadiliana, mama akasema bwana, mimi nafikiri kana Tanzania, wewe chukua Uingereza, hii serikali yako ikusomeshe. Kwa hiyo akawa Uingereza. Miaka 21 akaenda university Uingereza. Baada ya mwaka tu mama akaona kwenye Facebook picture yake profile lijimama limewekwa pale. Mbona sijaambiwa huyu ni mwalimu wangu wa muziki, wa kuogelea, ni nani? Ah, mama nikija nitakwambia.
Kumbe kaolewa. Binti kaolewa na hilo jimama la Zimbabwe. Amekuwa lesbian. Shoga. Kwa hiyo mtoto amerudi akatoa taarifa kwa mama, nimeolewa na huyu ulikuwa unamuulizia, huyu ni mume wangu. Mama akafoka, mama akagomba, haiwezekani. Sasa mama subiri kidogo. Moja, ina zaidi ya miaka 18. Sikuja kuomba ruhusa, kuja kukutaarifu. Mbili, na haki kama mtu mzima kufanya maamuzi. Tatu, mimi si Mtanzania eti unajua mimi ni Mwingereza, mlinishauri wenyewe wewe na baba. Nne, dini imeanzia kwetu, tuliileta sisi huku. Tano, kule kwetu sasa kwenye original sasa tumefungia kanisani, niende wapi patakatifu kuliko kanisani? Ngumi tano, upangui hata moja, zote kweli. Mtoto akanyanyuka, akachukua ufunguo wa gari, akavuta sigara pale nje, akatoka na gari ya mama. Mama pressure juu, akakimbia TMJ, akampa dawa, akarudi. Akanipigia sasa. Mwanangu, akanisimulia yote. Nikamwambia sasa msigombane. Kesho yake akaja. Nikamfundisha kuhusu vita yetu si juu ya damu na nyama. Hakuna ukali wala ushauri na saa unaweza ukambadilisha mtoto. Hiyo huo mzizi mrefu sana. Hii ni vita ya kiroho. Msigombane, mwache aondoke, msemeshe tu vizuri. Wazungu wanasamehe haraka, wanasahau haraka. Ni mzungu Mwafrika, lakini sasa culture yote alionayo ni ya England. Basi wakaendelea kuongea vizuri na mama yake, hawaraise ile topic mpaka mtoto akaondoka. Ndio tukaanza maombi na mama. Nikampa kwanza kitabu cha Jifunze Namna ya Kuomba, nitawaletea kesho. Nimeandika vitabu vitano. Kimoja, Jifunze Namna ya Kuomba. Nikampa na flash ya nguvu ya maombi, inafundisha hatua 7 za kung'oa mlima wowote. Yesu alisema utauambia mlima ng'oka, kwa lazima ujue procedure za kung'oa mlima. Mama akachukua likizo, akapotea mjini, akaenda. Nikamfundisha kuhusu tumbo, nikamfundisha kuhusu kiuno. Sasa baba amefariki, kwa hiyo kiuno hakipo, lakini tumbo lipo. Nikamwambia mchukue huyo mtoto, mrudishe tumboni, mzae upya kimaombi. It was a long topic, lakini ndicho alichofanya for 3 days bila kula. Bila kula, alikuwa yuko tu kwenye maombi huko nje ya mji kwenye retreat center. Wahudumu wa pale retreat walimfuata, ngo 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 ngo, mama utakula nini jioni? Sikuja kula mtoto, sikuja kula. Nimekuja kung'oa mlima. Wewe niwekee lita 1 ya maji vuguvugu hapo. Nigongee, nikifungua nitachukua, nisipofungua nitafungua kwa muda wangu. Umesikia? Sikuja kula. Alikuwa anaomba, anatembea, anaomba, amelala, anaomba, amepiga magoti, anaomba, amekaa, anaomba, anatembea, anaomba, amelala, anaomba, amepiga magoti, anaomba, amekaa. Staili zote. Anafuata zile hatua 7. Kwa akafika kwenye hatua ya tumbo. Mrudishe huyu mtoto tumboni. Alafu liambie tumbo na mzaa Irene upya. Siwezi kuzaa shoga. Imeandikwa uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Sasa hiyo sio baraka. Kwa hiyo something is wrong from the foundation. Mrudishe. Sasa kiri, liambie tumbo limzae Irene upya, atoke kivingine, uta affect the physical world. Si unajua printing ikiwa inaendelea ukagundua page 99 ina shida, una stop printing, unakwenda page 99 ingawa ulikuwa page 23, una edit. Ndio nilichomwambia fanya hivyo. Tayari printing hii sio nzuri, twende software, rekebisha, print upya.
Basi alipomaliza maombi akarudi zake kazini. Kila siku anachungulia Facebook. Baada ya wiki anachungulia Facebook. Wiki ya pili Facebook bado picha lile lile. Akanipigia, mwalimu, mbona picha ile bado ipo? Ina maana? Nikamwambia haipo. Sema mwalimu, umeangalia leo? Sasa sijaangalia, lakini niliangalia jana. Uliiona? Haipo. Mbona mimi nimeona leo ipo? Nikasema haipo. Mwalimu, labda unaangalia account tofauti. Nikasema hiyo hiyo unayoangalia wewe, ila fikra zangu na fikra zako tofauti. Tumemaliza maombi, tumepokea, yatakuwa yetu, ila tumepokea sahihi. Kwa hiyo potezea unachoona. Ukikosea kuona utakosea kuwaza, ukikosea kuwaza utakosea kuongea. Haipo, sio kwamba mimi siioni, ila naipotezea. Haipo. Na kinywa kimebeba mauti na uzima. Kwa hiyo ukiongea tu vibaya unaloga mchakato. Yesu aliposema tangu leo mtu asile matunda kwako, ule mti si ulikufa? Kufika asubuhi ndio tuliona umekufa, lakini kifo kilianza jana. Kwa hiyo ingawa ni wa kijana ila umekufa, ila ni wa kijana ila umekufa. Wewe inategemea sasa kama unajua kuona ipasavyo. Si kila mtu anayetazama anaona. Kutazama ni kitu kingine, kuona ni kitu kingine. Wewe unaona nini ukitazama? Ah, mimi naona mti. Lakini mimi naona mti umekufa. Wewe unaona wa kijani, unadhani kila kitu cha kijani kinaishi. Kuna vya kijani vimekufa. Subiri tu muda kidogo. Kwa hiyo usikosee kuona huu mti tulishaung'oa tangu ulipomaliza maombi kule. Usiongee vibaya sasa, usiwaze vibaya sasa, usiangalie vibaya. Akaelewa. Na ikachukua tena miezi miwili pale mitatu, ile picha kuondoka ta. Mama akaniambia, umeona? Sema sijaona. Ingia. Nikaingia. Haipo, haipo, eh. Bwana amefanya. Hajafanya leo, alifanya siku nyingi, ila leo ndio imedhihirika. Akapiga. Unaendeleaje baby? Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Mbona uko down? Ah, nipo tu sawa. Mwenzako ajabu. Mama, usitaje hilo jina tena chini ya mbingu. Sitaki, sitaki, sitaki kusikia tena. Mama akashangilia moyoni. Bwana amefanya. Lakini ilikuwa safari, safari. Amen. Maombi ni mchakato. Kwa kesho tutaanza kujifunza kuhusu muda ili uweze kuelewa sasa how do we pray kwenye certain seasons. January kwa mfano, January ina upekee wake. Na ndio maana unasikia kanisa hili lina maombi ya siku 14, kanisa hili lina maombi ya siku 30, kanisa hili lina maombi ya siku 7, kanisa hili lina maombi ya siku 21 kwa sababu ya January. Sio fashion, kuna understanding wanayo kuhusu kuomba kwa wakati, kuomba kwa majira. Tunatakiwa kuomba kila wakati, lakini tunatakiwa kuomba kwa wakati tunapoomba kila wakati. We ought to pray at all times. But as we pray at all times, we need to pray according to time as we pray at all times. Hiyo ya kesho. Amen. Tusimame. Tosha. Lango ndiye Yesu Bwana wote. Lango la mbinguni. Sema katika jina la Yesu, nakataa uzembe, nakataa uvivu, nakataa uzito kama hila za yule adui, ili nisiombe kwa bidii wakati wa kujiliwa kwangu. Kila uzito wa yule adui, kila uzembe, kila uvivu, kujihurumia, visingizio, achia mwili wangu. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni nyumba ya sala.
Achia, achia mwili wangu, achia kwa jina la Yesu. Kemea roho ya uzito, kemea, kemea roho ya uvivu, kemea, kemea roho ya uzembe, kemea kwa damu ya Yesu. Nafungua mwili wangu kuomba, nafungua mwili wangu kuomba. Wakati wa kujiliwa kwangu usipite bila kudondosha baraka yangu. Zekataria bado sata. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikutenge na kila roho ya uzito na kila roho ya uvivu. Nimepewa funguo, nafungua yaliyofungwa, nafungua yaliyofungwa, nafungua yaliyofungwa, ili kuachilia baraka, ili kuachilia majibu. Nafungua yaliyofungwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafungua, fungua, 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 mtu wa Mungu, fungua. Akili njema fungua, akili njema fungua, vipawa fungua, karama fungua, kibali fungua, kibali fungua. Watu wanaotakiwa kuwa baraka kwako wafungulie katika jina la Yesu. Fungua eneo, eneo, eneo la chuo, eneo la madarasa. Fungua, fungua, akili njema ipite, maarifa yapite kwa jina la Yesu. Eneo la makazi, eneo la biashara, katika jina la Yesu. Ninafunga funga, ninafunga funga, ninafunga funga, funga, funga kila kazi ya adui, kila kazi ya adui, uzito wa kufikiri kwa jina la Yesu. Magonjwa, funga magonjwa, funga magonjwa, funga magomvi kwenye mahusiano, funga kwa jina la Yesu. Funga ushirikina, uchawi, funga ajali kwa jina la Yesu. Tunafungulia wokovu kwa ndugu zetu, wokovu kwa wanafunzi wenzetu. Fungua, fungua wokovu, wanachuo wamjue Yesu. Ninavunja milango ya chuma, magereza yanayowazuia kuokoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakubariki na kukutukuza Mtakatifu Mungu wa Israeli. Asante kwa ajili ya session ya leo. Asante kwa yote uliyowekeza ndani yetu na makusudi yake. Maneno haya yawe mbegu bora kwenye udongo mzuri wa mioyo yetu kuzaa matunda uliyokusudia. Liwepo kanisa la watu wanaojua wajibu wao wa kutumia funguo za ufalme na wenye maarifa ya namna ya kuomba, hasa kuomba kwa majira, katika jina la Yesu Kristo. Yale yote uliyokusudia katika zamu hii, katika nyakati hizi, katika semista hii, tunaomba ukapate kuyaachilia katika jina la Yesu. Ninaachilia akili njema, sema amen. Nafungulia akili njema, nafungulia vipawa na karama, nafungulia afya njema, nafungulia wokovu katika chuo, uamsho katika chuo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba ukapate kuwabariki, uwezo mkubwa wa kufikiri, uwezo mkubwa wa kuelewa.